Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 18 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema maombezi kwa ajili ya wengine. Maombezi kwa ajili ya wengine. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Neno la Mungu nasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili kuwaombea. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema maombezi yanahusisha kusimama mahali palipobomoka kati ya pande mbili au zaidi. Ni kuhusu kutetea kesi kwa niaba ya mtu mwingine, mara nyingi bila hata ya wao kujua kuhusiana na hali zao zilivyo mbaya au hitaji lao la usaidizi. Kwa mfano, unapomwombea mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, anaweza asitambue hali yake ya kiroho au hitaji lake la wokovu. Katika hali kama hizi, unawasilisha hoja kwa Mungu kwa niaba yao. Unaleta ujinga wao na ukosefu wa ufahamu kuhusu msimamo wao wa kiroho mbele za Bwana. Fikiria jinsi Mungu alivyomwelezea Yona kuhusiana na Waninawi. Hawakujua au kuweza kutofautisha mema na mabaya, lakini Mungu alimtuma Yona kwao kuhubiri na kuwafanya watubu na kuacha uovu wao. Jambo la kushangaza ni kwamba Waninawi kuanzia mfalme hadi watu wa kawaida walitii ujumbe wa Yona kwa moyo mmoja na kutubu kwa unyoofu, huku wakifunga na kuvaa nguo za magunia kama ishara ya kuomboleza na kutubu. Toba yao ya pamoja ilimgusa Mungu. Katika Yona sura ya 4 mstari wa 11 tafasiri ya NIV, badala ya kuwaokoa Ninawi, Mungu alimwelezea Yona kuhusu huruma yake. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi na mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua au kutofautisha mkono wao wa kuume na mkono wao wa kushoto? Tena wamo wanyama wengi wa kufugwa. Tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana. Vile vile tunapoombea wenye dhambi, tunamwambia Mungu kwamba hawaelewi hali zao na uhitaji wao wa wokovu. Tunakubali kwamba wanastahili hukumu ya Mungu kutokana na dhambi, lakini tunawasilisha kesi yetu juu ya dhabihu ya Yesu kwa ajili yao. Hatumshawishi Mungu awaokoe kwa sababu wokovu tayari unapatikana kupitia Yesu. Badala yake tunaomba kwamba Bwana awawekee mazingira sahihi ambayo yatawafanya wakubali wokovu huu. Mchungaji anahitimisha kwa kusema aina hii ya maombezi huenda hata mbali zaidi ya wale waliopotea hadi kuwafikia hata wale ambao ingawa tayari ni Wakristo lakini bado yawezekana wakawa wajinga au ambao bado wanahangaika na imani yao. Ni kuhusiana na kuwaombea wengine bila kuchoka.
Kuwatetea katika maombi mbele za Mungu, wawe wanajua hitaji lao au la. Haleluya! Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninaombea wale walio katika ulimwengu wangu ambao bado hawajapokea wokovu, kwa macho na mioyo yao vifunguke na kupokea Injili ya Yesu Kristo. Ninakuomba uweke mazingira, hali, nyenzo na watu sahihi ambao watafanya nuru ya Injili yako tukufu ing'aayo iangaze kwa uangavu mioyoni mwao na kuondoa giza na kuwaingiza katika uhuru wa kitukufu wa wana wa Mungu, katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kufuatisha sala hii kwa sauti. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tafadhali utasoma waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi wa 27 na Wakolosai sura ya 4 mstari wa 3. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 9.